Ya Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe, ambaye amesema kwa kuwa serikali ipo katika mchakato wa kuandaa sheria ya uhifadhi, amezitaka jamii kuacha kuharibu maeneo hayo ikiwemo makaburi ya watawala wa kikoloni. Amesema hayo ziarani huko mkoani Tabora na kusisitiza kuwa suala hilo ni muhimu wakati huu ambapo mataifa ya Kiafrika yamekubaliana kuanzisha mpango wa kuhifadhi maeneo ya kihistoria na ukombozi barani Afrika. Juma Kapipi kutoka Tabora ndiye mwenye undani wa taarifa hiyo.
Waziri Dkt. Mwakyembe anayapitia maeneo yote ya kihistoria yaliyoratibiwa ambayo yanaingizwa katika mpango huo wa kuhifadhi maeneo ya ukombozi barani Afrika. Tabora ikidaiwa kuwa na maeneo mengi ya kihistoria.
Hatuwezi kuiacha naenda hivi vitu. Taifa gani sisi? Kwa hiyo ndugu zangu wala Tabora, tumekuja hapa tukielewa thamani ya Tabora katika historia ya nchi hii na for the future generation. Ndio maana tumekuja hapa.
Dkt. Mwakyembe akatembelea tembe la Dr. Livingstone, ikulu ya Mtemi wa Unyanyembe na maeneo ya kumbukumbu ya hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Wito wake ukawa ni kutaka maeneo haya yahifadhiwe na si vinginevyo.
Sasa hivi naomba tu niwathibitishie kwamba tumeanza utayarishaji wa sheria ambayo tutaipeleka bungeni mwaka huu. Sheria hii ndio itakayorasimisha maeneo yote ambayo yanabeba hii thawabu ya historia yasiguswe hata kwa maendeleo yoyote yale.
Nyuma yangu ni jengo la ofisi ya mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa ya Tabora, ambapo hapo awali jengo hili katika enzi ya utawala wa wakoloni wa Jerumani lilitumika kama mahakama, ambapo watu kadhaa waliuawa ama kunyongwa baada ya kupatikana na hatia walipofikishwa mahakamani na kuhukumiwa adhabu ya kifo.
Hukumu ikitoka kule, wanaposema kwamba utanyongwa hadi kufa, kulikuwa na mlango hapa, unapitishwa hapa.
Kulikuwa na mlango hapa.
Palikuwa na mlango hapa. Si unaona hapa? Hii hapa, hii hapa.
Ndio.
Palikuwa na mlango hapa, unaletwa hapa, alafu ndio atundikwa pale.
Ile sehemu, ile kamba ile ni sehemu ya na ni ya kihistoria ama tumeweka juzi juzi.
Ya kunyongea. Ni ya kihistoria nao.
Hili jengo ni moja wa majengo ambayo tunahitaji sana kuyahifadhi kwa faida ya vizazi vinavyokuja.
Sawa kabisa. Sawa kabisa.
Sisi ni taifa.
Yeah.
Lazima historia yetu ijue, watoto wetu wajue. Uhuru tulionao sio lele mama, haujaja tu hivi hivi.
Serikali za nchi za Kiafrika baada ya kufanya makubaliano ya pamoja ya kuyahifadhi maeneo ya ukombozi barani Afrika, Tanzania iliidhinishiwa kuwa ndiyo kijengo kituo muhimu cha kumbukumbu ya ukombozi wa bara la Afrika, ambayo kila nchi italazimika kukusanya baadhi ya rasilimali zake za kihistoria ambazo zitakuwa zikipatikana hapa nchini kama faida kwa elimu za vizazi vijavyo kwa nchi za Kiafrika. Juma Kapipi, Azam News, Tabora.